Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa msanii yoyote nahisi kwa Afrika ama kwa nchini Marekani bado wanahitaji sana huduma ya rapper Jay Z, licha kuwa msanii huyu ni kwa muda mrefu sana amekuwa chika zake, lakini pale ambapo amekuwa akihitajika kushirikishwa basi yupo tayari. Tulimsikia alihusu kwenye album ya DJ Khaled kwa mwaka jana, album ya marehemu DMX alihusu, lakini pia album ya rapper Kanye West alihusu, na kuna kazi zingine ambazo zilitoka hatukutarajia kabisa kumsikia rapper Jay Z akihusu, na ikawa hivyo positively. Sasa rapper Bobby Shmurda yeye yupo tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakihitaji huduma, yani verse za rapper Jigga kwenye kazi zao, na kupitia interview ambayo alikuwa akifanyiwa na DJ Akademiks na kuulizwa hivi kati ya kushirikiana na marehemu Pop Smoke, akimaanisha kuwa kama angekuwa hai, lakini pia kushirikiana na Jay Z, kati ya wawili hawa anaona ni yupi ambaye angemchagua kuhusu naye kwenye kazi moja, na bila kusita rapper Bobby Shmurda akasema kuwa ikiwa angeshirikiana na Pop Smoke anaamini kazi hiyo ingekuwa ni hit kuliko ambavyo kama angefanya kazi na Jay Z. Na kwenye maelezo yake akasema kuwa anamuelewa sana Pop Smoke mpaka kanafanya imitation the way ambavyo angesound kwenye drill, lakini pia kusita kusema kwamba anamuelewa Jay Z, yani anakubali kile ambacho anakifanya, lakini ndio hivyo amemchagua Pop Smoke zaidi kuliko Jigga mwenyewe. Sasa kitendo hiki kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuzua mjadala upande wa Twitter, wengi wakisema kwamba huenda kwa sababu Bobby Shmurda licha kwamba alianza kuhit kwa mwaka 2015, lakini yupo kwenye era ya muziki wa sasa na amemchagua Pop Smoke kutokana kuwa ni rapper wa generation yake na Jay Z ni legend, and that's why anahisi kabisa kazi kati yake na Pop Smoke ingekuwa ni kubwa kuliko Sean Carter. Kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengine wakisema kwamba yupo sahihi Bobby Shmurda kumchagua Pop Smoke kwa sababu Jay Z ni legend, lakini haimaanisha kuwa kutokana kuwa ni msanii mkubwa, ana rekodi zake na ana ushawishi kwenye jamii, basi anaweza tu akahusu kwenye kazi ya msanii yoyote. Unajua, hiki ni kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi, kwani msanii huyo Bobby Shmurda mara baada tu ya kutoka jela kwa mwaka jana alitangazwa kuingia deal na Roc Nation ya Jay Z, lakini inasemekana huenda kwa sasa hawafanyi kazi kwa pamoja, yani huenda akawa amekwisha kumaliza mkataba wake na Roc Nation. Hii hapa ni SNS Management Man.